Ikiwa leo ni Novemba 17 mwaka 2021, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Geofrey Mwambe amezungumza na waandishi wa habari kuhusu uendelezaji wa mji wa Bagamoyo ikiwemo bandari ya Bagamoyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, miongoni mwa mambo ambayo ameyagusia Waziri Mwambe ni juu ya upembuzi yakinifu wa bandari ya Bagamoyo ulivyotumiwa kwa pamoja na taasisi za EPZA pamoja na TPA katika kutangaza fursa za uwekezaji kwenye mradi huo kwa wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Naitwa Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wadau wetu, leo nimeomba nikutane na nyie ili kuwapa taarifa umma juu ya mradi wetu ambao umekuwa ukizungumzwa muda mrefu sana na umesubiriwa kwa muda mrefu sana wa uendelezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Kama ambavyo mtakumbuka, siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 2021 kwenye mkutano wa Baraza la Biashara Tanzania, Tanzania National Business Council TNBC, mwenyekiti wa mkutano ule ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa taarifa kwamba amedhamiria kufufua majadiliano, sio kufufua mradi, ambayo kuna lugha iliripotiwa na vyombo vyenu tofauti, lakini nataka niweke vizuri. Kufufua majadiliano, mradi upo, ile ni kufufua majadiliano na wale ambao tulikuwa tunajadiliana nao wakati ule. Lakini tarehe 2 Septemba mwaka huu 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ziara yake ya kuhamasisha na kutangaza vivutio vya kitalii, lakini pia fursa za kiuwekezaji na biashara, alifika Bagamoyo, akasimama maeneo tofauti tofauti ikiwemo Zinga pale Bagamoyo kuongea na wananchi, akiwa na timu ya wenzetu ambao tuliamua kuwapa kazi ya kutusaidia kutangaza nchi yetu, ili aende Bagamoyo wakaone fursa za Bagamoyo, maeneo ya utalii na mengineyo. Akiwa pale aliwahakikishia wananchi wa Bagamoyo kwamba ule mradi wa kujenga bandari ya Bagamoyo, mji wa viwanda, maeneo ya makazi ya kisasa, lakini pia eneo la usafiri na usafirishaji, logistics park na mengineyo bado yapo, na kwamba mazungumzo yataanza karibuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile pande mbili ambazo zilikuwa zinashirikiana kwenye kutaka kutekeleza huu mradi baada ya sisi kuwaalika, ambao ni China Merchant Holding International au kwa kifupi wengine wanaita China Merchant Port CMP ya Shenzhen kule China, na State General Reserve Fund ambayo sasa hivi imebadilisha jina inaitwa Oman Investment Authority. Zamani wakati wameshiriki kwenye mazungumzo ilikuwa inaitwa State General Reserve Fund ya Oman ambayo inamilikiwa na serikali ya Oman. Kwa hiyo niliona sasa kuna haja baada ya Mheshimiwa Rais kutoa taarifa hiyo kwa umma mara mbili, na baadaye akatoa maelekezo kwamba sasa tuanze huo mchakato wa kuwarudisha wale kwenye mazungumzo, yale maeneo ambayo tulikuwa tumekwama, tuanze tuiangalie kwa mapana yake, na mchakato tukauanza. Mimi ndio mwenyekiti wa upande wa serikali, naongoza timu ya serikali. Tumeunda timu kwa ajili ya kufanya maandalizi, tumefanya uchambuzi wa nyaraka zote muhimu, na sasa tukawa tuko tayari kuzungumza na wenzetu hawa. Sasa nitaka nitoe taarifa tu kwa umma juu ya maandalizi tuliyoyafanya na utayari wa mazungumzo. Na kabla sijatamka hayo mwisho, nitaka nitengeneze muktadha, sababu nakumbuka ni kwenye baadhi ya vyombo vya habari na baadhi yenu huwa mnanihoji kwamba huu mradi ni wa Wachina, na hata wengine mnavyoandika ni mradi wa Wachina. Siku moja niko Azam TV nilifafanua kidogo, akasema sisi tulifikiri kwamba mradi ni wa Wachina. Nikamwambia hapana, mamlaka ya bandari TPA ilitengeneza master plan ya bandari, Ports Master Plan ya miaka 20 mwaka 2020, mwaka 2008, kwamba kutoka mwaka 2008 mpaka 2028 ni kiwango gani Investment cha uwekezaji kinahitajika kifanyike na bandari, kuhakikisha kwamba bandari zilizopo zinafanya kazi, lakini kama kuna mahitaji kuwa na bandari mpya. Ilifanywa na TPA mwaka 2008 na mwaka 2009, baada ya kuja wazo kwamba pale Mbegani hapo pana chuo chetu cha uvuvi, pana nafasi kubwa na bahati nzuri kuna kisiwa pale pembeni kinaikinga. Bandari nzuri inatakiwa iwe ikingwe na kisiwa ili kuepusha mawimbi kutikisa zile meli zikiwa zimepaki. Kwa hiyo pale Mbegani pako hivyo. Ikaonekana pale pana kigati hivi ambapo kinatumika na meli za uvuvi. Kwa pale tunaweza tukapachimba vizuri, tukatengeneza njia ile navigation channel ya kupitia meli kuingia, kupakua mzigo na kutoka, ambako pia itakuwa ni jirani sana na Dar es Salaam. Lakini kwenye mpango wetu ambao tulikuwa nao wa kujenga reli mpya ya kiwango cha kimataifa ya SGR, kwamba tunaweza tukaunganisha pia na reli mpya kutoka pale bandarini mpaka ambao ni maeneo Mpiji mpaka kufika Soga, sio ni Soga pale ni kilomita kama 60 hivi, ili mizigo ile pia tutumie ile reli mpya. Kwa hiyo 2009 mamlaka ya bandari TPA ikaicommission kampuni ya Hamburg Port Consulting ya Ujerumani. Unajua kuna bandari kubwa sana Ujerumani kunaitwa Hamburg. Kwa hiyo wana kitengo chao cha ushauri elekezi, kwa sababu ni bandari ya kimataifa muda mrefu na wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tukawakamisheni wale, wakatufanyia upembuzi yakinifu, feasibility study, kutuambia kwamba italipa endapo tutatengeneza bandari nyingine jirani na Dar es Salaam ya kuisaidia Dar es Salaam ili tuweze kucompete, kwa sababu Dar es Salaam na nyinyi wenyewe mkienda pale mtaona baada ya marekebisho makubwa tuliyofanya, gati namba 1 mpaka namba 7 ambayo tunatumia sisi, namba 8 mpaka 14 ambayo tunatumia TICS, pamejaa. Pamejaa kabisa, huwezi kufanya chochote tena pale. Kuanzia huku mwanzo na kuanzia mpaka unavyozunguka upande wa TICS kule kumejaa kabisa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi tena kufanya chochote. Kwa hiyo ikaonekana labda ipatikane bandari ya jirani, sehemu ya jirani ili isaidiane na Dar es Salaam. Lakini ile upembuzi yakinifu ikaonyesha kwamba ile bandari mpya ya Bagamoyo basi isiwe kama Dar es Salaam, iwe na gati kubwa kwa ajili ya kubeba meli kubwa, tunaita fourth generation ships. Bandari ambayo inabeba meli kubwa za kisasa zenye generation, zenye ya kizazi cha nne cha hizi meli, ambayo inabeba labda meli mbili tatu za hizi tunazoziona zinaingia kwenye mzigo wake unaingia kwenye meli moja, ili tusitengenezee ushindani na bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ikaonyesha hivyo, na aina ya bandari ambayo tutajenga Bagamoyo itakuwa ni hiyo ya kuweza ku accommodate fourth generation ships na sio mizigo ya kawaida, sio meli ya hizi za kawaida. Za kawaida zitaendelea kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaridhika kwamba ujenzi wa bandari kutokana na ile upembuzi yakinifu wa kampuni ya Hamburg Port Consulting kwamba tunaweza tukaendelea nayo. Sasa tukataka sasa tuunganishe na ujenzi wa viwanda, isiyo tu ni bandari, ile bandari ilishwe na viwanda. Kwa hiyo tukafikiria kuja na wazo ambalo wenzetu walilitumia kwenye miji mbalimbali ikiwemo mji wa Shenzhen. Inaandikwa Shenzhen lakini Shenzhen kwa Kichina. Nafikiri wengine mnajua Kichina. Ni mji ambao zamani ulikuwa ni kijiji cha wavuvi tu, lakini wakaja na concept ya Special Economic Zone. Sasa hivi Shenzhen ndio bandari kubwa ya kisasa, lakini pia ile Special Economic Zone yao imepelekea kuwa na shughuli za kiuchumi kubwa kuliko ambavyo imetegemewa, na ndio makao makuu ya kampuni ya China Merchant Port, lakini pia ndio makao makuu ya kampuni ya Huawei ambayo tunajua simu zake tunazitumia sana hivi, ndio wako pale, na ndio Shenzhen ndio mji unaitwa Silicon Valley ya China. Silicon Valley ni mji maarufu kule Marekani kwa ajili ya utafiti na teknolojia. Sasa kwa China ndio Shenzhen. Kwa hiyo ibadilika kutoka kwenye kijiji cha wavuvi kuja kwenye mji mkubwa wa sayansi na teknolojia, kwa sababu walitengeneza mfumo huo wa Special Economic Zone. Kwa sasa tukafikiria kwamba na sisi hivi hivyo isiwe tu bandari tu, hebu tu attach na miradi yote mikubwa ambayo inaweza kufanya uwe ni mji. Na kwa namna hiyo tukahamisha concept Tukasema sasa modo ya pale iwe ni port zone au port side city, iwe ni mji ambao umeshikamana na port na hiyo bandari. Na ndio maana huwaga nasema issue ya Bagamoyo sio bandari, yani ni zaidi ya bandari. Kwa hiyo tukatengeneza comprehensive master plan ambayo sasa hiyo ilifanywa kati ya TPA na mamlaka ya uwekezaji kwa ajili ya nje EPZA, ambako mkurugenzi hapa anatokea, kwa kutumia kampuni ya ushauri wa Koi Consult. Nafikiri tunaifahamu kampuni ya Koi, Koi Consult. Wakafanya comprehensive master plan, tukaja kuona kwamba tutajenga bandari, tuweke logistics park, tuweke pia industrial park, lakini pia tuweke residential area, lakini pia tuwe na ICT park, tuwe na sehemu ya high learning institutions, lakini pia tuwe na SME park, tuwe na hiyo commercial city, tuwe na other industrial activities. Kwa hiyo ni miradi kama sita hivi iko pamoja. Sasa baada ya kukubaliana hivyo, wale wenzetu wa China Merchant Port au China Merchant Holding International na State General Reserve Fund ambayo sasa hivi ni Oman Investment Authority, wakasema sasa sisi katika huo mpango mpana tuliokuwa nao, sisi tulikuwa tuna interest kwenye eneo la bandari, logistics park pamoja na industrial park. Sasa serikali ikaanza kufanya utaratibu kwamba sisi mpango wetu wa serikali ni kote, tunataka wawekezaji waje kwenye eneo lote tunalotaka, lakini hawa peke yao wanataka ako ka kipande. Kwa hiyo tukaanza sisi kulipa fidia kwenye baadhi ya maeneo. Sasa jumla ya mradi mzima pale tutatumia hekta 9,800. Hekta 9,800, ambapo hekta 800 kama 87 hivi fidia yake imelipwa na mamlaka ya bandari TPA. Hekta 887 zimelipwa na TPA, na walibakia watu wachache ambao tuliwatoa maelekezo kwa TPA wamalizane nao, ambao walikuwa wajamisha makaburi, kuna wengine walikuwa na shida shida mirathi na nini. Kwa hiyo wanamaliziana huko, watu wachache tu walikuwa wamebaki, lakini wengine wote walishalipwa. Katika hizo hekta 800, hekta 487 itakuwa ni eneo la bandari na hekta 400 zinazobakia ni eneo la logistics. Kwa jumla ni 800. Kwa hiyo kuna kipande cha hekta 2200. Hawa wenzetu wa China na Oman wakasema kwenye mpango huu wa eneo ambao tunafikiri kwamba tuwekeze, tulikuwa tunahitaji hizi hekta 2200 ili tuunganishe na zile 800 iwe ni jumla kama hekta 3000 hivi. Hizi 2200 sasa tujenge eneo la makazi na baadaye tujenge eneo la viwanda. Kwa hiyo majadiliano ambayo tunafanya na ambayo tutaendelea kufanya na wenzetu wa China pamoja na wa Oman ni kwenye hizi hekta 3000 ya bandari, logistics park pamoja na industrial and residential park kwa hekta 3000 tu. Lakini ambao ni katikati katika ile master plan, nafikiri mnaifahamu, mshaitotoa sana kwenye vyombo vya habari. Upande wa kulia kuja Zinga ni eneo ambalo EPZ inaendelea kutoa leseni na kuvutia wawekezaji pale, na tunatafuta wawekezaji huo tunawapeleka pale. Mpaka mwezi wa tatu nikiwa waziri wa viwanda na biashara, tulikuwa tumeshatoa leseni 11 za viwanda pale, na viwanda vingine vinaendelea na uzalishaji, na nilienda na kamati ya bunge kwenda kukagua pale. Nafikiri mmeendelea kutoa leseni. Alafu pale Zinga inapoanzia eneo lenyewe kuna kidaraja hivi, alafu kule chini wenzetu wa Costech washalipa fidia kwa ajili ya ICT Park.
Ni eneo ambalo COSTECH wanalimiliki na watajenga sasa pale hizo incubation hubs na technology parks na nini kwa kutumia wadau mbalimbali. Lakini pia kuna wenzetu wa Uongozi Institute ambao wako hapa tu upande wa pili wa hii barabara tu hapa, ambao ni taasisi ya serikali ya kujenga uwezo wa viongozi Afrika. Na wao pia wameshalipa fidia, wana eneo pale ili waendeleze, ikiwemo ujenzi wa training facilities au conference facilities na hotels na nini itajengwa hapo. Kwa sababu kuna eneo tumetenga kwa ajili ya tourism activities ambayo ni pembeni ya bahari. Lakini kuna eneo la kushoto limebaki liko wazi kuelekea Kitopeni kule. Kwa hiyo ukichukua hekta 9800, ukitoa 3000 ambazo tutazijadili na hawa wenzetu hawa wawekezaji, inabakia hekta 6800, ambazo 6800 kuna ambazo zimelipiwa na EPZA, COSTECH pamoja na Uongozi Institute. Ni kama hekta 2600 zimelipiwa. Kwa hiyo zingine hazijalipiwa ambazo pia tunataka kuwahakikishia wananchi wa Bagamoyo kwamba mradi huu upo na zile maeneo ambayo hayajalipiwa tutalipa. Tutalipa. Tunachotaka ni kwamba tukubaliane tu na wawekezaji kwamba tutalipa kwa atalipa yeye mwekezaji kama sehemu ya mradi au tutalipa sisi serikali alafu tumuingize pale. Lakini nitaka kusisitiza tena, kuna watu ambao wanamiliki maeneo pale ndani. Ndani ya hekta 9800 kuna watu wanamiliki maeneo ambao hatujawalipa bado, lakini walikuwa na mpango wa kuweka viwanda. Mimi nimewaambia sisi lengo letu hayo maeneo, ili mradi hayaingiliani na hizi hekta 3000, hayo maeneo tunataka tuweke viwanda. Kwa hiyo kama wanamiliki maeneo na wanao mpango kweli kabisa wa kuweka viwanda, waje tuwatengenezee demarcation, waweke viwanda kwenye ile eneo lao. Kwa hiyo hawatahitaji fidia yoyote ya serikali, na kwamba wataleta viwanda kama ambavyo serikali inataka kuleta viwanda. Sisi tunachotaka ni viwanda viwepo bila kujali anamiliki nani, na hakuna maana yoyote kwamba si tumlipe fidia alafu baadaye tumuite tumuuzie tena au si tufanye ili aweke viwanda. Kwa hiyo kuna watu kama wawili watatu hivyo na maeneo makubwa ekari 100, 150 wanataka kuweka viwanda. Wengine nimeshaongea nao kwamba kama kweli wana mpango wa kuweka viwanda, tunataka hilo, waje tu na hakikisho kwa serikali kwamba tunataka tuweke viwanda na hivi viwanda tu viingizwe kwenye tu accommodate kwenye ile master plan yetu, tuviingize ili tutengeneze demarcation na kuwatoa nje ya maeneo ambayo tutatafutia wawekezaji. Lakini lingine ambalo nitaka nisisitize ni kwamba tunaalika wawekezaji wa aina zote kuja kwenye hilo eneo, sababu eneo ambalo tupo kwenye majadiliano ni ile ekari 3000, hekta 3000 tu, ambazo napo kuna wengi tu wanataka kuingia, lakini kwa muda mrefu tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa China na Oman. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hivi ni kukaa chini na kupitia upya misingi ya mazungumzo yetu ili tuhakikishe kwamba kila upande unanufaika na mradi huu. Tunataka utekelezwe haraka sana. Kwa hiyo tunaomba wawekezaji wote ambao wana uwezo kutaka kuwekeza kwenye industrial parks, kujenga industrial sheds, waje tuwape maeneo. Kuna sehemu nyingine kwa ajili ya SME, tunataka tu promote incubation programs kwa ajili ya vijana, kuweka SME parks, kuwafundishia vijana, kuwapa fursa ya kutengeneza bidhaa zao ziweze kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia kwa watu ambao wanataka kuwekeza kwenye mahoteli waje, kuna maeneo ambayo ni ya beach ambayo tungependa kuwe na hotels au apartments za kisasa kabisa zijengwe kule. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yako wazi, tunawaalika waje ili tuingize kwenye mpango mkuu wa kuendeleza zile hekta 9800 zote.